Leo bwana, mzigo wetu unaanzia hapa katikati, tunaona kuna madogo akawa anazichapa hapa. Mimi nataka nipande mbele, mimi nataka nipande mbele. Hakuna kupanda mbele hapa kudadeki. Nyie hebu tulieni, mna shida gani nyie? Sasa huwezi amini kwamba hawa madogo walikuwa wanagombaniana waweze kupanda nini? Waweze kupanda mbele bwana. Sasa ni kwamba kila mtu akawa anataka aweze kupanda mbele hapa. Wakati moja kwa moja kama kuja nani? Amekuja huyu mshikaji. Huyu mshikaji ndio babao bwana. Huwezi amini kwamba huyu mshikaji ni single father na huyu mshikaji ana watoto hao watatu. Na mshikaji alichokifanya basi akamwambia mtoto wake mkubwa ndiye apande mbele na hao wengine waweze kupanda nyuma bwana. Sasa huwezi amini kwamba hao wawili wakawa wamekasirika kinoma noma bwana. Sasa na mshikaji akawa ameweza kuondoka zake bwana. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona mshikaji hapa alikuwa na rafiki yake anaenda kwa jina la John bwana. Huwezi amini kwamba mshikaji hapa John alikuwa anamshauri mshikaji aweze kutafuta mwanamke aweze kuoa bwana. Maana mke huyu mshikaji alishapoteza maisha. Kwa moja kwa moja kwa mshikaji alikuwa anadai ni miaka 2 sasa toka mke wake aweze kupoteza nini, aweze kupoteza maisha. Na hapa mshikaji huyu John alikuwa anamshauri mshikaji aweze kutafuta nini, aweze kutafuta mke aweze kuoa bwana. Hata aweza kuwalea wale watoto peke yake bwana. Sasa ni kwamba wale watoto wanahitaji malezi ya watu wawili bwana. Sasa noma sana. Basi moja kwa moja ni kwa mshikaji licha kwa alikuwa anashauriwa hivyo, lakini alikuwa hayuko tayari kuweza kuoa mwanamke mwingine, maana ndio hivyo ni kwamba alikuwa anadai kuwa alikuwa anampenda sana mke wake, bado hajafanya hajaweza kumsahau bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba kama ameondoka kwa ajili ya kuendelea na shughuli zao bwana. Tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona nani? Tunaona mshikaji John bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji John alikuwa anamshauri mwenzake kule aweze kuoa mwanamke bwana. Sasa wakati yeye mwenyewe huku upande wa pili mke wake ni kichwa maji kinoma noma. Hapo alipo ni kwamba mke wake hajui kupika hata kidogo bwana. Mshikaji kama amekula msosi akana shangaa, mke wangu msosi ni wewe umepika siku ya leo hii? Mbona msosi wa leo ni mtamu kinoma noma? Kwa sababu mimi sijapika msosi bwana, nimeweza kuagiza zangu huko dukani bwana. Mimi nipige msosi niungue mikono yangu? Ni kitu hakiwezekani hata kidogo bwana. Mshikaji akasema hivi tabia yako hii utaacha lini? Nilijua tu hichi chakula kizuri wewe huwezi ukapika. Nimekuwa kwa ajili ya kunipikia chakula, lakini cha ajabu ni kwamba kupika chakula hujui, kufua nguo hujui. Akasema wewe naomba upate kuniacha bwana. Mimi sijaja kwenye hii nyumba kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kwanza kunitumikisha hizo kazi zako. Mshikaji akasema kama unaona huwezi ukafanya hizi kazi basi moja kwa moja na kuomba upate kufanya upate kuondoka. Uende huko nyumbani kwenu kasubirie talaka. Bidada akasema sawa, naondoka zangu kwenda kusubiria talaka iko wapi? Akasema uondoke kula dege zako. Haiwezekani mwanamke hujui kupika, hujui kufua. Kilichokuleta hapa ni nini? Aisee, huwezi amini kwamba bidada alikuwa na jeuri kinoma noma bwana. Basi bwana, tunaona kitime fulani hivi tunamuona mshikaji D hapa kana anaendelea na harakati zake kama kawaida, na leo hii moja kwa moja ni kwamba mshikaji alikuwa anaongea na mtoto fulani hivi nyepe nyepe kinoma noma bwana. Wakati moja kwa moja kama kuja nani amekuja Zara, akamwambia jamani, baba naomba upate kunisaidia kusolve hii homework yangu. Akamwambia hebu tulia bwana, nipo kuongea na mtu maalum hapa. Sasa huwezi amini kwamba mshikaji alikuwa yuko busy kinoma noma kuongea na nani, na huyo kichenjede wake bwana. Huwezi amini kwamba Zara kamfanyaje, akameweza kuondoka zake, na baada ya muda ni kwamba Zara kameenda kuwaita nani, akameenda kumuita Maya pamoja na nani, pamoja na Sandra bwana. Sasa mshikaji anashangaa timu imefika hapa. Akasema baba, mbona mdogo wetu anakuambia umsaidie homework wewe uko busy unaongea na simu, unaongea na nani? Basi moja kwa moja kwa mshikaji akamfanyaje, akamuomba yule mtu aweze kukata simu ili mradi aweze kufanyaje, aweze kuongea na watoto wake bwana. Maana ndivyo ni kwamba watoto wake walikuja kumwashia moto kinoma noma bwana. Kwa mshikaji yuko busy kuongea na simu, anashindwa hadi kumsikiliza mtoto wake. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona huyu mwanamama. Huyu mwanamama ndio mama yake mkwe na nani, na mshikaji kule David bwana. Sasa huwezi amini kwamba siku ya leo hii ni kwamba alikuwa anamtaka huyu hapa mtoto wake wa kike aweze kwenda kule mjini, aweze kuolewa na nani, aweze kuolewa na mshikaji bwana. Sasa unaambia huyu mwanamama ni njuje kinoma noma. Baada ya mtoto wake kuweza kufariki dunia, basi moja kwa moja anataka yule mshikaji David aweze kufanyaje, aweze kumuoa mdogo wake bwana na nani, na mke wake. Na hichi kitendo ni kwamba bidada yeye hakuwa tayari hata kidogo bwana kuweza kuolewa nani, kuweza kuolewa na mshikaji bwana. Sasa na akamwambia mama, mimi hicho kitu siwezi nikafanya hata kidogo bwana. Kwamba mimi na mpenzi wangu siwezi mimi nikaolewa na mwanaume wa dadangu. Lakini mwanaume akasema utaolewa tu utake usitake udariki zako. Bidada akasema mimi siwezi nikaolewa hata kidogo bwana. Akasema unasemaje mpuzi? Unasemeje? Kwa hiyo unataka yule mwanaume aweze kuoa mwanamke mwingine, si ndio? Unataka yule mwanaume aweze kuoa mwanamke mwingine? Wewe inabidi uweze kuolewa kwenye ile nyumba, utake usitake wewe ndio utaolewa kwenye ile nyumba. Lakini ndivyo ni kwa bidada alikuwa amegoma kabisa kuweza kuolewa na nani, kuweza kuolewa na mshikaji bwana. Sasa basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona mshikaji kama ametulia zake huko na alikuwa anaendelea na harakati zake kama kawaida. Wakati moja kwa moja ni mlango kwa unabishwa pale, akawa amekuja huyu bidada Sandra bwana. Sasa uweze amini kwamba bidada Sandra siku zote amekuwa akimsihi babake aweze kufanya aweze kuoa mwanamke mwingine bwana. Maana ndivyo ni kwamba anateseka kinoma noma bwana. Sasa kuna vitu vingine ni kwamba watoto wa kike hawezi akamwambia babao bwana. Kwa moja kwa moja artist wakiwa na mama wao wa kambo watakuwa wanaweza kumwambia hivyo vitu vinavyowasibu. Sasa basi moja kwa moja ni kwa mshikaji aliweza kumuelewa pale binti yake, na moja kwa moja Sandra kama amedai kuwa leo yeye analaumu kwenye chumba cha nani, cha babake bwana. Sasa hichi kitendo kilikuwa kinamuuma mshikaji hadi sio poa bwana yeye, mpaka mtoto wake anakuja anamwambia maneno kama yale. Sasa basi moja kwa moja kwa mshikaji ilibidi afanye aweze kumkumbuka mke wake bwana. Mke wa mshikaji aishapoteza maisha bwana miaka 2 iliyopita nyuma, na mke wa mshikaji alikuwa anaumwa kansa na siku zake za kuishi zilikuwa ni za kuhesabika bwana. Sasa huwezi amini kwamba mshikaji alikuwa anaumia kinoma noma akimuona mke wake bwana, maana anajua kabisa mke wake anakufa, lakini mke wake kabla hajafa alimsiri mshikaji aweze kutafuta mwanamke ambaye atafanya ataweza kumsaidia kulea hawa watoto bwana. Mshikaji alikuwa anagoma kabisa, lakini mke wake alikuwa anamwambia aweze kutafuta mwanamke, na alimwambia kuwa mwanamke mwenye anaona anaweza kulea watoto basi moja kwa moja ni nani? Ni Mary bwana. Na huyo Mary ni rafiki wa nani? Ni rafiki wa huyu bidada bwana. Sasa bidada alichoamua kukifanya basi moja kwa moja ilibidi afanyeje? Aweze kumshauri mshikaji aweze kumuoa Mary ambaye ni nani?
Nani? Ni rafiki yake amsaidie kulea hawa watoto. Lakini mshikaji akasema hapana bwana, kwa nini awe rafiki yako? Kwa nini awe rafiki yako jamani, mke wangu mbona unanipa wakati mgumu? Lakini mke wake akamwambiaje, Mary mimi ndio mtu nayemuona ni sahihi bwana kwenye maisha yako. Mary mimi nimekaa naye na namjua vizuri bwana, ni mtu fulani hivi mwenye roho nzuri na ambaye ataweza kuichukulia uangalifu familia yangu bwana, hata mimi nisipokuwepo. Sasa ni kwa bidada alichokifanya basi moja kwa moja aweze kumwambia mshikaji amuoe rafiki yake bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwa mshikaji kama ameendelea na harakati zake bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji haya yote alikuwa anafanya, alikuwa anakumbuka. Na siku iliyofuata mshikaji ilibidi afanye, atumie ule ushauri wenye mke wake alifanya, alikuwa amemshauri. Maana toka mke wake amemshauri aweze kuwa na Mary, mshikaji hajawahi fanya hivyo bwana. Na siku ya leo hii uweze amini kwamba mshikaji alikuja na nani? Alikuja na Mary bwana hapa nyumbani bwana. Na huyu bidada ndio Mary mwenyewe bwana. Na huyu bidada kabla mke wa mshikaji hajafa alikuwa ni nani? Alikuwa ni rafiki yake sana na nani? Na mke wa mshikaji bwana. Na huyu hapa ndio mwanamke ambaye mke wa mshikaji alimchagua mwamba aweze kufanya aweze kumuoa bwana. Na mshikaji pale kama amemtambulisha bidada kwa nani? Akawa amemtambulisha bidada kwa watoto pale, na watoto wakawa wamefurahi kinoma noma kumuona nani? Kumuona huyo Mary bwana. Na mshikaji akamwambia watoto wake kuanzia leo hii hapa, huyu hapa atakuwa ni mama yenu bwana. Siwezi amini kwamba watoto walifurahi kinoma noma na walikuwa wako tayari kumpokea nani? Kumpokea bidada Mary kama nani? Kama mama yao bwana. Sasa unaambia watoto walifurahi kinoma noma, na mshikaji naye alijisikia furaha kuona watoto wake wameweza kufanya, wameweza kukubaliana na maamuzi yake aliyoweza kuyafanya bwana. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba mshikaji alifanikiwa kumuoa Mary na mambo yote akaa yako sawa bwana. Na siku ya leo ni kwamba alikuwa anatoka zao kwenda kufanya nini? Kwenda kupata zao chakula cha jioni bwana. Lakini ndio ni kwamba mshikaji alikuwa yuko slow kinoma noma. Bidada akamwambia hebu fanya haraka haraka tuweze kwenda tukapate nini? Tukapate chakula cha jioni bwana. Waambie na kina Sandra ajiandae wote twende tukapate chakula cha jioni. Unaambia bidada huwa ana upendo kinoma noma bwana. Kweli mke wa mshikaji alikuwa yuko sahihi kuweza kumchagua nani? Kuweza kumchagua huyu mwanamke, maana kweli huyu mwanamke anaijali sana hii familia na ajali wale watoto na kila kitu kinaenda nini? Kinaenda sawa bwana. Na mshikaji hapa kana anamwambia usijali bwana, hebu twende zetu si wote wawili, watoto waache wapumzike. Lakini bidada akasema bwana, hebu twende na watoto. Na uweze amini kwamba siku kadi zilivyokuwa zinazidi kwenda ni kwamba bidada pamoja na nani? Na mshikaji mambo akawa yanaenda vizuri kinoma noma, na uweze amini kwamba mshikaji alifanikiwa kumpatia bidada ujauzito bwana. Unaambia mwanamama alishika mimba bwana. Na uweze amini kwamba siku ya leo yeye alitimba nani? Alitimba bibi bwana, ambaye nani? Ni mama mkwe wake na mshikaji bwana. Uweze amini bwana, ni kwamba mshikaji alishangaa kinoma noma baada ya kumuona mama mkwe wake bwana ameweza kutimba wapi? Ameweza kutimba kwenye nyumba. Kwanza akawatoa watoto wake bwana ili aweze kufanyaje? Aweze kuongea kwanza na mama mkwe hapa, nini kilichomleta kwenye nyumba bwana. Maana anamjua mama mkwe wake ni mkorofi kinoma noma. Alimzuia kabisa mshikaji asiweze kuoa. Alisema kwa mshikaji alivyowatoa watoto basi moja kwa moja kwa mwanamama hapa anasema anasikitika sana, da mambo gani tena jamani? Haya niambie, kilichokufanya watoe watoto ni nini? Mshikaji akasema mama, kilichokuleta ni nini? Mbona umekuja bila taarifa? Akasema nimekuja bila taarifa. Mbona sikuelewelewi bwana? Kwani unanipangia mimi masuala kuja hapa? Akasema mama, ilibidi unipe taarifa. Nikupe taarifa kivipi? Akasema ndio mama, ilibidi unipe taarifa bwana, kuwa unakuja. Naona umekuja tu bila taarifa. Akasema mimi sikujua. Kumbe nikiwa nakuja kwenye nyumba yako inabidi nitoe taarifa. Kivipi kivipi? Hii si ni nyumba ya mwanangu. Kwanza toka mtoto wangu amekufa ni miaka 2 saizi, Unaendelea tu kuenjoy tu, unakula bata, unaenjoy maisha. Hata hujai nitumia kiasi cha fedha, sijui umekueje wewe mtoto jamani. Sijui umekueje. Alafu tena nimesikia habari eti sijui umemuoa mwanamke mwingine. Mzee akasema ndio bwana, nimemuoa yule mwanamke kwa sababu mke wangu mwenyewe ndiye alitaka nifanyeje niweze kumuoa yule mwanamke. Akasema alitaka umuoe yule mwanamke kivipi? Ina maana wewe unaanza kumsingizia mke wako, si ndio? Baada ya mwanangu kuweza kupoteza maisha unaanza kumsingizia eti ndiye alikuruhusu. Alikuruhusu kivipi? Sasa huyo mwanamke mimi simtaki. Kwa taarifa yako mimi nimekuandalia mwanamke mwingine bwana ambaye yupo kule kijijini ambaye ni nani? Ni mdogo wa mke wako bwana, inabidi umuoe. Lakini mshikaji akasema hapana bwana, siwezi mimi nikamuoa mdogo wa nani? Mdogo wa mke wangu bwana. Sasa mimi tayari nishaoa na nina mke wangu. Sasa huwezi amini kwa mshikaji akamfanya kama ameweza kuondoka zake bwana. Na baada ya muda huwezi amini kama ametoka nani? Ametoka huyu bidada bwana. Sasa kwa bidada alikuja moja kwa moja kumsalimia mwanamume akasema mama, karibu ndani mama, usikae nje. Aisee huwezi amini kwa mwanamume alikasirika kinoma noma bwana alipomuona nani? Alipomuona bidada hapa. Akamwambia mpuzi, kuna deki zako, sikupendi wewe mtoto wewe. Sikupendi hata kidogo bwana. Kwanza kilichokuleta hapa ndani ni nini? Wewe kwanza ndio uliohusika kumuua mwanangu wewe. Haiwezekani eti mwanangu amekufa wewe ndio unakuja unamlise. Afu leo hii mnakuja eti mnatunga story eti mtoto wangu ndiye aliyepanga eti wewe uolewe na David. Ni kitu hakiwezekani. Lakini bidada akasema hapana bwana, mimi nimekuja hapa kumchukulia uangalifu David pamoja na nani? Pamoja na watoto bwana. Na mimi pamoja na David tumeweza kuoana. Mmeoana? Mmeoana kivipi? Yaani mimi nakwambia kuanzia leo hii humu ndani utamuona mchungu. Utamuona mchungu humu ndani, lazima uondoke kwa taarifa yako. Mimi sikupendi hata kidogo na sijalizia mimi kuweza kukaa wewe humu ndani bwana si. Na lazima utaondoka tu utake usitake. Hii ni nyumba ya mwanangu. Na baada hapo moja kwa moja kwa mwanamume kama ameondoka zake bwana si. Lakini bidada ndio hivyo, ni kwamba hii hali ameizoea kinoma noma. Basi bwana tunaona ni time fulani hivi tunamuona hapa Sandra kama ametulia zake, wakati moja kwa moja kama amekuja bidada akamwambia Sandra, mwanangu, chakula kiko tayari, twende ukale bwana si. Uweze amini kwamba Sandra alikuwa anamjibu bidada vibaya kinoma noma bwana si. Na yule mwanamama amempandikiza Sandra maneno ya uongo kuwa huyu bidada amemuua nani? Amemuua mamake Sandra. Kwa moja kwa moja ni kwamba Sandra ameanza kumchukia nani? Ameanza kumchukia huyu bidada. Hadi bidada mwenyewe akawa anashangaa, Sandra, nini kilichokukuta? Akasema wewe bwana, mimi nikwambia Chakula chako siri, usije ukaniua kama ulivyomuua mamangu. Bidada anashangaa, nimemuua mamako mimi kivipi jamani? Bibi yako amekudanganya si ndio? Sasa bibi yangu hajanidanganya wala cha nini bwana, wewe umemuua mamangu. Unafikiri na sisi utatua? Sisi huwezi ukatua hata kidogo bwana. Na sisi hatukutaki hapa nyumbani, tunataka uondoke. Mwanamama kana shangaa, niondoke kivipi bwana? Mbona umebadilika sana hivyo? Kwani umebadilika? Shida ni nini? Watu moja kwa moja kama amekuja mwanamume akasema mbadilika. Hakutaki hapa nyumbani, uondoke zako kudadeki zako. Unafikiri kuna mtu anayekupenda hapa nyumbani? Unaharubuni watoto, unadanganya danganya wakupenda. Unafikiri watakupenda? Hawezi kukupenda hata kidogo bwana. Wewe ndio uliyemuua mamao. Kwa hawezi kukupenda hata kidogo bwana. Ese uweze amini kwa bidada alikuwa na wakati mgumu kinoma noma bwana. Ese unaambia bibi ampendi mwanamama hata kidogo. Mwanamume inabidi afanyeje? Aweze kuondoka zake bwana. Ese na Sandra pamoja na bibi yake wakawa wanamcheka nani? Wanamcheka bidada bwana, maana ndio hivyo ni kwamba siku ya leo hii walikuwa wamemweza vya kwanza kumtukana tu. Lakini uweze amini kwa bidada licha kuwa anafokewa vile apendwi, lakini moja kwa moja ni kwamba alikuwa anaendelea kuwajali hawa watoto wengine bwana, ambaye ni nani? Ni Maya pamoja na Zara bwana. Sasa anaendelea pale kuwaelekeza, anawafundisha na watoto walikuwa wanafurahi kinoma noma bwana, maana ndio hivyo ni kwamba bidada anawachukulia uangalifu kinoma noma bwana. Sio kama mwanzo mshikaji venye alikuwa yuko busy na mambo yake, kuna vitu alikuwa anashindwa kuwasaidia watoto bwana. Na mwanamama wakati anaendelea kuwafundisha watoto pale, uweze amini kwamba bibi akawa amepita hapa akamuona akasema, huu mpuzi kudadiki zake, hichi kitu ndio sikitaki mimi hichi. Huyu mpuzi anafanya nini na wale watoto pale? Kudadiki zake yule, mimi nataka yule aweze kukaa naye mbali. Sasa unaambia mwanamama ni nyang'au hadi sio poa bwana. Kile kitendo alikuwa hajakipenda hata kidogo bwana. Kama amemuita pale Sandra, akasema njoo Sandra, hivi kwa nini unamruhusu yule mpuzi yule anaendelea kukaa pale na wale watoto? Unataka waue si ndio? Akasema lakini nini atawaua yule pale bwana. Waambie wale watoto wakae mbali kabisa na yule mwanamama mchawi yule. Akasema lakini anawafundisha kivipi? Na maana wewe uniamini bibi yako si ndio? Uniamini bibi yako? Yule mwanamke ni mchawi yule, atawaua wale watoto yule. Anataka mtoto wake ndiye aweze kulisi hizi mali. Shauri yenu nyie, mimi naambieni. Mimi nakusaidia tu ni wewe bwana. Kumbuka wale ni wadogo zako wale. I say, huwezi amini kwamba mwanamama ni nyang'au kinoma noma bwana. Kana mlisha hapa Sandra sumu kinoma noma, na alikuwa anadai kwa yule mwanamama fai kabisa hata kukaa karibu na nani na wadogo wa huyu bidada bwana. Siku moja kwa moja akana mtaka huyu dogo aende akafanye akamwashie moto yule mwanamama, na kisha afanye aweze kuwaonya wale madogo aweze kukaa mbali na nani na yule mwanamama. Akamwambia shauri yako, mimi nakwambia bwana, yule mwanamke sio mwanamke mzuri, yule amemuua mama yako, ataua na wadogo zako. Na baada hapo moja kwa moja kwa mwanamama akanafanya akaa anaweza kuondoka zake bwana sisi. Na baada ya muda tunamuona bidada hapa bwana sisi. Unaambia bidada hii hali inamchosha kinoma noma, ni kwamba kwenye hii nyumba hapendwi, yani hapendwi bwana. Anajitahidi afanye kila namna, lakini ndivyo ni kwamba hapendwi hata kidogo bwana sisi. Ni kwamba yule mwanamama amekuja kuharibu kila kitu, yani amewalisha watoto hawa sumu, anamchukia huyu mwanamama. Ni kwamba mwanamama huyu alijikuta analia kinoma noma. Na uweze amini kwamba hii familia ni kwamba asubuhi mapema huwa na utaratibu wa kusali bwana, lakini uweze amini kwamba mwanamama ni mbaguzi kinoma noma bwana, akawa hamtaki kabisa mwanamama aweze kushiriki maombi bwana. Sasa uweze amini kwamba mwanamama huyu alivyoanza kuomba sasa, ise kuomba kwenyewe ni kwamba anaomba kuweza kumkejeli nani, kumkejeli mwanadada hapa. Ise anaambia siji mwanamke mchawi huyu, tunaenda kumtoa bwana. Sasa hadi watoto kana shangaa, kivipi kivipi, mbona bibi anaombeje hivi? Alikuwa anaomba hadi sio poa bwana. Sasa bidadi bidi afanye aweze kuondoka zake bwana. Na uweze amini kwamba baada ya muda tunamuona Sandra akama achukua dogo zake bwana, kana anawaonya akamwambia nyewe wapuzi kudadi, na aona kabisa mnakuwa karibu na yule mwanamke, yule mwanamke ni mchawi. Hasa ni mchawi kivipi bwana? Yule basi alituambia ni mama yetu, sio mama yenu yule. Yule sio mama yenu, yule ndiye aliyetuuia mama yetu. Watoto walishangaa kinoma noma. Wakasema hapana dada, ndio yule ndiye aliyetuuia mama yetu. Kwa hiyo kaeni naye mbali asije akawaua na nyie. Mkiendelea vya kumsogelea sogelea atawaua nyie yule. Na nikiwaona kudariki nitawatembezea kichapo nyie. Wakati moja kwa moja kama kuja nani amekuja bidada hapa akasema vipi, nini kinachoendelea? Uweze amini kwamba Sandra akamfanya kama ameondoka zake bwana. Lakini ndio ni kwamba bidada akawa anaongesha watoto hapa, lakini watoto walikuwa wanamuogopa kinoma noma. Akasema wewe muuaji, wewe umemuua mama yetu bwana. Bidada anashangaa, mimi nimemuua mama yenu kivipi? Na aliwaambia mimi nimemuua mama yenu. Kwa bidada hakuamini kile kilichotokea bwana. Na uweze amini kwamba siku iliyofuata bidada aliweza kutembelewa na nani? Aliweza kutembelewa na dadake anaenda kwa jina la Annabel bwana. Sasa alimuelezea dadake kila kitu kwa humu ndani mna figisu zinazoendelea humu ndani ase. Acha mama mkwe wa mshikaji ametoka zake kijijini, amekuja zake hapa kwa ajili ya kuweza kufanya, kwa ajili ya kuweza kumfukuza huyu bidada asiendelee kuishi kwenye nyumba hii bwana. Sasa na bidada alimwambia usiwe na wasiwasi, huyo mwanamume sasa anajitia kichaa. Sasa mimi ndio mjuaji kuliko yeye bwana, mimi ndio kichaa kumzidi, mimi nitapambana naye, mimi sitaruhusu kabisa mdogo wangu uendelee kunyanyasika kwenye hii nyumba bwana. Sasa huyu mwanaume ni wa kwako na utaendelea kuwa naye. Akasema ndio hivyo bwana, ananiambia yeye anitaki bwana, kwamba yeye anachotaka mtoto wake ndiye aweze kuolewa kwenye hii nyumba. Akasema hakuna mtoto wake kuolewa kwenye hii nyumba, kuna deki zake, mtoto wake alishapoteza maisha. Nini anachokitaka? Anakuja kusumbua sumbua watu kwenye nyumba zao. Sasa mimi nitamfundisha adabu, ndamnyosha. Wewe usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi bwana, wewe mdogo wangu, mimi niachie hilo swala bwana. Kwamba dada mtu hapa alimthibitishia mdogo wake kuwa asiwe na wasiwasi bwana, kwamba hilo swala ni swala dogo kwa upande wake. Na uweze amini, baada ya muda tunamuona nani? Tunamuona mwanadada hapa Annabel akiwa na nani? Akiwa na mdogo wake bwana. Sasa wakawa anapiga zao story. Wakati moja kwa moja kama amekuja mwanamama sasa, mbona nasikia harufu hapa? Harufu hii inatokea wapi? Sasa mama, karibu jamani, huyu hapa ni dadangu anaitwa Annabel. Mwanamama akasema ndio maana nasikia harufu mbaya mbaya hapa.
Kumbe ni huyu dada yako ananuka nuka huyu. Sasa unaambia mwanamume anadharau kinoma noma bwana. Sasa akasema hapana mama bwana, usiseme hivyo. Huyu ni dada yangu bwana. Jaribu kupunguza ukali wa maneno. Mwanamume akasema nipunguze ukali wa maneno. Wachawi wakubwa nyie. Nyie ndio mliambizana kudadeki zenu nyie mkamuua mwanangu. Mimi najua tu nyie mlienda kumloga mwanangu. Haiwezekani mwanangu amekufa eti unakuja kuolewa. Ni kitu hakiwezekani hata kidogo bwana. Wewe ni mchawi na mimi sikutaki hapa. Sasa we mama, we mama wewe. Hebu jishikilie wewe. Una mateso gani? Ushazeeka wewe. Sasa wewe unamjibu nani hivyo kudadeki zako? Naongea na wewe kudadeki zako. Hivi mbona mama una adabu wewe? Hebu jiheshimu wewe mama. Una mateso gani wewe? Hivi kwa nini unamsumbua usi kama mtoto wako? Akasema wewe mpuzi, wewe unanijibu mimi si ndio? Unataka nikutembezee kichapo. Kwa umeamua niletee dadako. Umeona haitoshi yani, umeamua uje uungane na dadako. Akasema sasa wewe ndakutembezea kichapo, sitajali sijui ni mama mkwe wa nani, mimi sitajali kitu cha namna hiyo. Sasa tembeza kichapo nikuoneshe. Tembeza kichapo nikuoneshe. Aisee unaambia ulitokea ugomvi hapa hadi sio poa bwana. Sasa ni kwa mwanamume leo amekutana na mwenzake bwana. Yeye amezoea siku zote anamuonea bidada. Leo hii amekutana na tarumbeta mwenzake. Unaambia walikiwasha leo hii hapa. Nikupiga tu makelele, kigagula wewe, sijui nini, shetani wewe, nini sijui, mpuzi wewe. Una kichwa kibaya, si una nini? Sasa unaambia siku hiyo walitukanana, walichambana. Mwanamume mwenyewe akaona huu moto hapana bwana, huu moto hauwezi. Huwezi amini kwa mwanamama moja kwa moja alikuja kuongea na nani? Alikuja kuongea na Sandra hapa, aliendelea kumlisha sumu kumwambia kuwa mwanamke mchawi ameona haitoshi, amemleta dadake hapa ili mradi aweze kufanyaje? Aweze kunifukuza mimi kwenye hii nyumba bwana. Sasa wanataka mimi niweze kuondoka kwenye hii nyumba. Na mimi nakwambia tu mwanangu kitu kimoja kuwa wewe pambana, hata mimi nikiondoka wewe pambana, hakikisha wale watu wanaondoka kwenye hii nyumba. Yule mwanamke akishazaa yule mtoto, basi moja kwa moja ni kwamba zile mali zitakuwa za kwao bwana. Nyewe mtakuwa hamna kitu chochote hapa. Shauri yenu. Mimi naambieni kitu cha kweli, ndio maana mimi nawapambania. Lakini dogo akamwambia, lakini kwa nini unafanya hivi? Akasema nafanya hivi kwa ajili yenu. Nafanya hivi kwa ajili yenu bwana. Nyie mnataka nyie muishi maisha ya shida. Sasa hakuna mtu mwingine wa kuwapigania zaidi ya mimi bwana. Ni kwamba mimi nitawapigania nyie mpaka mwisho bwana. Ila nimekutahadharisha tu ni kwamba saizi hali imekuwa ni ngumu bwana. Ni kwamba huyu mshetani mwenye amekuja wa miguu minne, huyu mpuzi huyu ananikimbiza hadi hatari bwana. Akamwambia sasa unataka nifanye nini mimi bibi? Nini cha kufanya? Akamwambia usiwe na wasiwasi bwana, mimi nakupa plani fulani hivi moja hapo uifanye. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba mwanamume hapa anaendelea kumpa maneno fulani hivi bidada hapa. Basi moja kwa moja Sandra kama nyuka zake pale kama ameondoka bwana. Mwanamume sasa safi bwana. Huyu safi, huyu ndiye atanilipia kisasi. Na uweze amini bwana, tuone kitambo fulani cha asubuhi kama kawaida bwana, kama ameamka kuja kupiga nini? Kuja kupiga maombi. Lakini uweze amini kwamba maombi ya mwanamume yakawa anamsema huyu bidada bwana. Wakati moja kwa moja kama ametimba bidada akasema, "He, nimesikia kila kitu bwana." Sasa uweze amini kwa bidada naye akaanza kupiga maombi yake. Piga maombi, piga maombi. Sasa maombi yenye anapigwa hapa ni maombi ya vijembe. Sasa hii ni maombi, sijui ni vijembe. Yaani unaambia vilipigwa vijembe hapa hadi sio poa bwana. Bidada alikuwa anashindana na watu wawili. Mpaka watoto wenyewe walikuwa wanalia. Yaani watoto wanaogopa, yani unaambia ni kelele tu zinapigwa humu. Aliwawasha moto hapa hadi mwanamume mwenyewe alisalenda bwana. Na uweze amini tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona nani? Tunamuona bidada bwana kama amemuita mlinzi hapa, na moja kwa moja ni kwamba kama ametoa nini? Ametoa kiasi cha fedha na kama ametoa karatasi, akamwambia ile hapa karatasi na hichi hapa kiasi cha fedha. Hebu nenda zako wapi? Nenda zako dukani ukanunulie mahitaji bwana, nimeandika humu mwenye hicho kikaratasi. Mshikaji akasema usiwe na wasiwasi bwana. Sina bidada alikuwa amemwambia mshikaji change nao baki ni ya kwake. Sasa unamwambia mshikaji alifurahi kinoma noma baada ya kusikia kuwa change nao baki ni ya nini? Ni ya kwake bwana. Bidada akasema hebu haya haraka haraka uniletee hivyo vitu nilivyokuagiza. Bidada kama ingia zake ndani bwana. Na uweze amini baada ya muda tumuona nani? Tumuona mwanamama paka anamuita mlinzi. Wewe Ogu, wewe Ogu. Aisee, wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja mshikaji bwana. Sasa alikuwa ametoka zake. Mwanamama kanashangaa, ah, huyu tena ametokea wapi tena wewe? Umetokea wapi? Akasema madam alikuwa ameniagiza nende kamnunulie vitu kule sokoni bwana. Ndio maana nakuta nilikuwa nimetoka. Akasema oh, ni vitu gani hivyo venye amekuagiza? Ni vitu gani hivi hadi unaacha geti wazi? Hebu shika na mimi hii hapa karatasi langu, nenda kanunulie vitu huko sokoni bwana. Fanya haraka haraka. Na hivyo vitu venye amekuagiza huyu mpuzi, hebu vilete huko. Vilete huko vitu venye amekuagiza huyu mpuzi. Akasema ni madam, vilete huko hivyo vitu mpuzi nini wewe? Aisee, uweze amini kwa mshikaji akawa ameenda moja kwa moja sokoni kwenda kununua vitu vingine vya huyu mwanamama, na vile vitu vya bidada moja kwa moja kwa mwanamama kama amevichukua. Na baada ya muda uweze amini kwamba mshikaji akawa anarudi zake bwana. Sema mwanamama akawa sawa, vipi vitu vyangu mpaka sasa hujaniletea? Au ndio unakuja kuniletea? Mshikaji akasema hapana bwana, mbona vitu vyako nilikuwa nimempa yule mama pale, alisema anakuletea. Moja kwa moja ni kwamba yeye alinituma niende kamnunulie vitu vyake huko sokoni. Kwa nilikuwa kumnunulia vitu vyake. Akasema vitu vyake kivipi? Mbona hajanipatia? Sasa mimi nilimpatia bwana, mimi sijui kama amekupatia au hajakupatia bwana, ila mimi nilimpatia, mimi nikaa nimeondoka zangu. Akasema mpuzi nini? Wewe si nikuagiza mimi vitu vyangu niletee mwenyewe? Ulimpa vya nini? Akasema mimi sasa hapo mimi sikujua, na nilikuwa sijui kama anaweza asikupatie. Bidada akasema usiwe na wasiwasi bwana, wewe nipatie hivyo vitu vyake. Akasema asi akaja akanidai, akasema lete hivyo vitu vyake bwana. Siwezi amini kwa bidada akamechukua naye vitu vya nani, vya yule mwanamama bwana. Sasa mlinzi akanashangaa, mambo gani? Na uweza mimi baada ya muda alikuwa mlinzi aliwashiwa moto kinoma noma, chapa vibao hadi sio poa bwana. Na mwanamama kana mwambia umfanya upuuzi mkubwa sana kwenda kumpatia yule mpuzi vitu vyangu bwana. Wakati moja kwa moja akawa ametoka nani, ametoka bidada. Akasema nini unampiga mlinzi? Mlinzi amekosa nini? Wewe si Umechukua vitu vyangu, vilikuwa vinakuhusu vile vitu vyangu? Eh, akasema kwa mimi nikichukua vitu vyako na shida gani? Akasema mpuzi kudadeki, unajikuta nani wewe? Eh, unajikuta nani? Ipo siku ndakuja nikutembezee kichapo wewe kudadeki zako wewe. Hichi ulichokifanya hichi mimi sijakipenda hata kidogo bwana. Sasa hivi vitu vyenye ulikuwa umeenda kuvinunua vilikuwa ni vya nini? Sasa unaambia mwanamama kwenye hivyo vitu vyenye alikuwa ameenda kununua vile kuna vitu alikuwa ameweka vyenye hata sio vizuri bwana. Sasa ni kwamba kuna vyakula alikuwa amenunua ambapo bidada Jesse haitakiwi atumie bwana, na akitumia basi moja kwa moja ni kwamba mimba itafanyaje? Itaweza kutoka. Ndio vitu vyenye alikuwa amenunua yule mwanamama bwana. Sasa na hili dili moja kwa moja ni kwamba Annabel alikuwa amelishtukia bwana. Sasa uweze amini kwamba baada ya muda tunamuona nani? Tunamuona dogo hapa kama amekuja kukutana nani? Kama amekuja kukutana na bibi yake bwana. Sasa uweze amini kwamba dogo naye hakuweza kupendezwa hata kidogo na lile swala la bibi yake la kuweza kununua vitu ili aje amchanganyie nani? Aje amchanganyie yule bidada Jesse ili mradi mimba iweze kutoka bwana. Sasa na bibi hapa alichokifanya basi moja kwa moja akanamwambia mimi naondoka. Naondoka maana tayari nimeshavurunda hapa. Kwa ninachokuomba wewe uendelee kufanya, uendelee kulipa kisasi hivi mdogo mdogo. Lakini dogo akasema hapana bwana bibi, mimi siwezi tena nikaendelea na hili swala la kulipa kisasi. Akasema uwezi kivipi bwana? Wewe unataka uendelee kuteseka humu ndani, si ndio? Unataka yule mwanamke achukue hizi mali zote. Lakini dogo akagoma kabisa bwana, kadai yeye hawezi akarudia tena kufanya huo upuzi bwana. Sema maana ameona bibi yake huyo ana roho mbaya kinoma noma, ipo siku atakuja amsababishie matatizo. Akamwambia bibi, sio vizuri unaofanya bwana. Mwanzo mimi nilikuwa nakusupport, ila kwa sasa siwezi nikakusupport hata kidogo. Akasema mtoto, umpatwa na nini wewe mtoto wewe kudadiki zako wewe? Akasema kwamba bibi yako amini bwana, kwamba dogo leo alimkataa mazima bwana. Niambia bibi, mimi siwezi nikakusupport kwa hicho unachokifanya. Na uweza amini baada ya muda alikuwa mshikaji aliweza kugundua kuwa dogo alikuwa anatumikishwa na nani? Na yule mwanamama bwana, na alikuwa anamfanyia mke wake ubaya. Sasa unaambia mshikaji alimwashia moto kinoma noma dogo, na alimsihi kuwa achane na hizo tabia zake mbaya za kuweza kufanya za kuweza kumtesa huyu mwanamama bwana. Sasa uweza amini kwamba dogo aliomba msamaha, akamwambia mama, naomba mpate kunisamee na baba pia naomba mpate kunisamee bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba bibi ndiye alikuwa ananiforce mimi nifanye hivyo vitu bwana, lakini mimi nilikuwa sipendi hata kidogo bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji ilibidi afanye aweze kumsamee mtoto wake bwana, maana ndio hivyo ni kwamba amefanyaje, ameomba msamaha na bidada naye ilibidi amsamee mtoto, na dogo kama ameenda kumkumbatia na mamake pale mdogo, na kila kitu kaa kiko sawa bwana. Na hichi kitendo moja kwa moja kwa mshikaji alifurahi kinoma noma baada ya kusikia kuwa mtoto wake ameweza kubadilika na hata amletea tena shida nani, mke wake bwana. Sasa noma sana bwana. Mshikaji kama amemkumbatia pale, na wakati moja kwa moja kama kuja Maya pamoja na Zara akamwambia baba, sisi yote ni kitu kimoja bwana. Sasa unaambia mshikaji anapendana kinoma noma bwana na familia yake, na uweze amini baada ya mwezi mmoja kuweza kupita tunamuona bidada hapa aliweza kujifungua na kila kitu kiliweza kukaa sawa bwana. Sasa na hii familia ni familia yenye furaha kinoma noma bwana. Leo ilikuwa ni bonge la party, ni kusherekea tu, maana ndio hivyo ni kwamba familia kama imeweza kufanya ikawa imeweza kuongezeka siku ya leo hii bwana. Sasa na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.